Mungu mahali hapa ni mkuu, anaweza. Jana usiku saa 7, saa 8, saa 9 napigiwa tu simu kwa watu kwa maombi iliyofanyika jana. Wengine wako hapa waliona adui zao, wengine maanake sio niongeje. Maombi haya mpaka tumalize, mpaka tumalize. Historia yako inabadilika, historia yako inabadilika. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Hadi tumalize maombi haya, historia yako inabadilika, maisha yako yanabadilika, maisha yako yanabadilika. Jana tuliomba, Mungu alishuka na Mungu akaniambia amesikia maombi yako na amejibu maombi yako. Laiti ameniambia usiku amelala, amesikia sauti inamwambia kwa sauti kubwa mara tatu, nimesikia maombi yako. Nataka nikwambie maombi tuliyofanya hapa. Ndio maana tarehe 12, tarehe 12 mimi nakwambia utashuhudia kwa jina la Yesu. Anayesema mimi narudia, utashuhudia kwa jina la Yesu. Wachawi wa kwenu wapende wasipopenda, nasema utashuhudia kwa jina la Yesu. Aliyekuroga awe haya, wamekufa. Mimi nakwambia wewe utashuhudia kwa jina la Yesu. Ninatangaza utashuhudia kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama wima, chukua kutoka. Kuna watu wanaotaka kushuhudia. Unajua ushuhuda inaonyesha hata moyo wa Mungu kwamba Mungu tunayemwomba mahali hapa yupo hai. Alafu naposhuhudia Mungu anasema huyo mtu hata nikimtendea makubwa atanishuhudia tena. Ningependa tu hapo juu. Piga Yesu makofi kwa ajili ya Mungu wa mahali hapa anatisha, anatisha, anatisha. Bwana Yesu. Jumapili mpaka Jumapili tunaendelea na kongamano kubwa hapa. Utamwona Mungu kama hujawahi kumwona. Alika watu. Bwana Yesu, alika watu. Kesho matangazo na
Ndo tukaja hapa. Tumekuja hapa, baada ya kutoka hapa ile tunarudi, tunaingia ndani tukutana na paka, ndio paka akakatisha. Mimi sipataki usingizi mzuri usiku. Jana nimepata usingizi mzuri sana.
haleluya.
Naamka asubuhi akaniambia sasa kilichokukuta ndio hiki. Akaniambia nikaona andika. Na tena akatoa ushuhuda nikaandika majina.
Jumapili mpaka Jumapili, Mungu wa mahali hapa anatisha. Sema Yesu yuko hapa. Sema tena Yesu yuko hapa. Piga kelele, sema Yesu yuko hapa. Kama kweli wewe uendaki kwa waganga, umemwamini Yesu kwa maisha yako, sema kama mtu anayeamini uwezo wa Bwana, sema Yesu yuko hapa. Piga kelele mara tatu, sema amen. Tena tena, piga Yesu makofi ya shangwe. Unaweza kukaa. Tuanze hapa tusikilize maushuhuda mazuri ya matendo makuu ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshuhudia Mungu, yaani sijui hata nianzie wapi, ila nadhani nilipoingia kanisani wengi mliona shida ambayo nilikuwa nayo. Shetani alinisumbua sana, amenitesa sana, lakini kuanzia tumeanza maombi, kwanza sijawahi kuumwa na siwezi kufunga kwa sababu nina tatizo la sukari. Wenye sukari wanajua, kwanza kuna dawa ngumu sana, huwezi kufunga. Kwa hiyo wiki ya kwanza ninatamani kufunga lakini sikufunga, nikaogopa wiki nzima. Wiki iliyoanzia ya pili nikaanza kufunga. Mungu amenisaidia kuanzia nilipofunga wiki ya pili mpaka leo ninafunga, na nikicheki sukari iko 6.
Wow. Mimi na pressure na kisukari siwezi kufunga. Yamefunga tu, sukari imekaa sawa kabisa mpaka sasa. Piga makofi ya shangwe.
Na zile hali za kuchoka, napata hangover sana na kuchoka, lakini sichoki.
wala nini. Nafungua saa 2:30 baada ya ibada kwenye gari.
Wow.
Huo ushuhuda wa kwanza.
Hallelujah.
Ushuhuda wa pili, napenda kumshuhudia Mungu kwamba mchungaji alihubiri hapa akasema tutaona watesi wetu kwa macho. Jana saa 8 ya usiku nilisikia sauti, mtu anaita, anasema mara tatu kwamba maombi yako yamejibiwa, maombi yako yamejibiwa, maombi yako yamejibiwa. Nikasema sauti ni apostle, nani huyu tena? Nikafungua macho, ni kumbe hamna mtu, ni kama ndoto. Basi kwa kusikiliza nje, mbwa anabweka sana, mbwa anabweka sana. Nikasema lazima kuna kitu. Nikakaa nikaenda kuangalia nje, hakuna kitu chochote, lakini mbwa anaendelea kubweka. Nikaingia kwenye maombi saa 8, nimeomba saa 8 mpaka saa 9. Ile nimelala tu, nikaota ndoto, wanawake wawili. Mimi nina watesi wengi sana, nikiandika listi inajaa, yaani ni kubwa listi. Sasa nilioona jana ni marafiki wa mama yangu, tuko sehemu, kila nikiwasalimia ameinama hataki, nikimsalimia haitiki, anakunja mdomo. Nikamwambia nakusalimia, amekasirika. Kwa nini umekasirika? Anasema wewe unajenga nyumba tu, una kazi ya kujenga majumba tu. Nikasema hili neno amelitoa wapi? Mimi nikacheka kwenye ndoto, mimi nikaondoka nikamwacha. Asubuhi nikampigia mama yangu simu, nikamwambia nimemuona marafiki zako wawili, nimewaona na wananiambia nina kazi ya kujenga majumba. Mama akasema hiyo ndoto ni ya kweli mwanangu, hao watu wananitesa, na ni kweli mimi nilionyesha picha za nyumba zako, kuna nyumba nimejenga za wapangaji 3. Kwa hiyo mama alichukua ile picha akawaonyesha. Kwa hiyo kumbe wanajua, lakini wale wamama mimi sina mawasiliano yao yoyote, hata namba. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho kimetokea. Sikujua kwamba ni watesi wangu, lakini inavyoonekana ni watesi wanaofuatilia maisha yangu. Napenda kumshukuru Mungu sana, na huu ni mwanzo tu. Baada ya siku 40 nitashuhudia tena mbele ya madhabahu hii, kwa sababu nina imani Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana.
Hallelujah. Hallelujah. Kabisa kabisa. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu. Toka juzi nimefundisha habari ya washirikina na nimesema na wewe utaonyeshwa watesi wako. Nina ushuhuda wa watu wengi hapa, na wewe utawaona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naitwa ushuhudie na wewe kabisa, sogea ushuhudie na wewe tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Umefika majina ya Mungu.
Tuliona mambo ya ajabu sana usiku tulipokuwa tumeomba hapa na Pastor PK. Tuliona mambo ya ajabu sana. Sikutegemea msichana wa kazi usiku anatuambia. Nilipofika nyumbani nikamkuta amekaa. Analalamika, anasema nataka niende nyumbani, nataka niende nyumbani. Nikamuuliza, mbona unataka kwenda nyumbani, imekuwaje? Msubiri dadako aje. Akasema basi mimi nitaondoka saa 10 za usiku, saa 10 za usiku. Nikamwambia haiwezekani. Nikakaa, nitaondoka saa 11. Oh, tumefiwa na mama yangu amefariki sijui na nini. Nilipolala nimelala ninaomba maombi. Naomba navunja nguvu za giza watesi wetu. Nikamkuta amejikunja kama samaki.
Waliokosa jana.
Yaani amegeuka utadhani ni yale ya jua anapotuchezea. Nikaamka nikakemea sana maombi yale. Nikavunja. Nilipovunja nikavunja yale magome nikateketeza, akaruka kama samaki akanirukia. Nikaendelea kuomba. Lakini nimemwona kwa macho. Tumeambiwa tuombe tuone watesi wetu kwa macho. Na mchawi huyo nimemwona kwa macho kabisa. Sio kitu cha kusudia uongo kabisa, nimemwona.
Na wewe Mungu akufungue macho uanze kuwaona kwa jina la Yesu. Kabla tumalize maombi haya ukawaone kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi usiku wa kuamkia jana nilikuwa kwenye ndoto, lakini nimelala nikawa naota kama naomba, niko kwenye maombi, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Na yaani niko kwenye ndoto lakini niko kwenye maombi, nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Baada ya hapo nikashtuka, nikakuta dirishani kuna paka kalia kama vile kapigwa sana, sauti ya maumivu, yani paka analia sauti sio ya kwake.
Kapigwa kama ana maumivu, yaani kalia kama mara tatu. Niliposhtuka nikasema ngoja nifungue.
Maana baada ile baada ya damu ya Yesu. Unajua maneno yanayofanyika kwa madhabahu usidharau. Nilisema jana hapa wakati tunaomba nimemwona Mungu, nikamwambia tunamwona Mungu hapa na Mungu ananiambia amejibu maombi yetu. Yeye usiku akalala naota sauti kubwa mara tatu inakuja kwa sauti yangu namwambia maombi yako yamejibiwa. Huyo pia wakati tumefanya ibada ya damu ya Yesu, au usiku anaota anasema amekombolewa kwa damu ya Yesu. Mambo tunaofanya hapa usidharau. Kuna mtu apata vizuri?
Baada hapo nikashtuka nikasema ngoja nifungue pazia. Nikafunua pazia nikawa nakemea. Yule paka akaondoka na sikumsikia tena akiendelea kulia.
Haleluya. Piga Yesu makofi makubwa sana. Karibu sana. Jumapili baada ya pili alitabiriwa vitu vikubwa sana na mke wake. Unajua ukitabiriwa vitu alafu mke wako siku ile ndo alikuja naye, hadi lazima mpaka nitetee kwa mke wake, wewe kueleza apostle. Sasa vitu vilivyotabiri ni vikubwa, hatujawahi kuongea, hatujawahi kuhadisiwa, lakini Mungu alisema naye vitu vikubwa sana. Karibu shuhudie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu tokea nimeanza kuhudhuria maombi, kweli namuona Mungu kwa upande wangu na familia yangu. Lakini kikubwa, ile siku ya maombi ya kwanza, siku ya pili ile tuliombewa sana, milango ifunguke, tupate pesa, kazi na nini. Kwa mimi nilipokuwa nimetoka tu, kwanza kuna wale wanaita walikututendea mema, tuliambiwa tuombe, lakini na watesi wetu tukaleta madhabahuni ili Mungu awashughulikie. Nashukuru Mungu. Halo? Halo?
Nisaidie pale.
Nashukuru Mungu. Baada ya pale nilipotoka nikaa nimeomba Mungu, wale ambao wanataka tutendee mema watutendee mema. Kwa hiyo nikachukua hatua ya imani, nikawa nimepiga simu, nikawa nimefanya mawasiliano kuomba kama kuna huwa tunafanya kazi maalum. Kwa hiyo mimi nikajikuta muda mrefu sijaitwa tena kufanya hizo kazi. Kwa hiyo nilipotoka nilipopiga simu, kweli yule nilompigia simu akaniambia kesho natoa barua, naanza kufanya kazi maalum. Kwa hiyo barua ikawa imepelekwa ofisini, ikapewa ruhusa, nikawa nimeenda kufanya hiyo kazi ya wiki mbili. Tukiwa tunafanya hiyo kazi ni timu ya watu watano. Ile wiki ya kwanza namaliza, ikaja barua nyingine ya kufanya kazi tena nyingine. Yaani tukaambiwa tukimaliza hapo hiyo wiki tunatakiwa tukaripoti tena sehemu nyingine. Hizo ofisi zenyewe ni nyeti, yaani hata simu inginayo mpaka unaogopa. Ukifika unakaa unaingia kama ulivyo. Kwa hiyo kwa kweli nilimuona Mungu, na zaidi ya hapo tulipomaliza tena tukapewa nyingine.
Wow.
Kwa hiyo nilipolipwa pesa nikasema nipeleke kwa fungu la kumi, nikaleta, japo sio hela ambayo nimelipwa, zile tu za rasha. Nikakimbia nikaleta fungu la kumi, ndio zikatokea hizo nyingine. Lakini kikubwa, kuna siku Baba Apostle tuliomba sana usiku, alisema kwamba hao watesi wetu Mungu atawadhihirisha, atawakamata. Wale wanaojigeuza kuwa wanyama kama paka au wadudu au ndege pia watakamatwa. Na kiukweli mimi kwangu nafuga mbwa wengi tu. Kwa hiyo paka hawezi kuingia. Yaani mtaa mzima wanajua. Yaani paka hawaje kuingia ndani. Sababu mbwa wale muda wote wako full time. Kwa hiyo tukakuta paka mkubwa amekufa nje. Kwa hiyo sisi wote tukajua huyu sio paka. Ni wale watesi wetu. Sasa kuna mtesi amedondoka huko.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nikawa nimempigia apostle siku hiyo hiyo, nikamwambia bwana, huko kuna kitu nikiona cha ajabu. Nikamtumia na ile video, akaniambia tuendelee na maombi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini ushuhuda mkubwa zaidi ya yote, kwenye maombi ya mwisho tukoomba hapa, nilipokuja na familia yangu, apostle aliniambia kuna kitu kitatokea ndani ya siku mbili tatu. Na kweli kwa kitu kimetokea. Nimejenga nyumba kwa muda mrefu, lakini nikaa nashindwa kupaua. Kila nikijivuta hela haiji. Kila nikijivuta hela haiji. Kwa hiyo nimepata mfadhili, ameninunulia bati za nyumba yote.
Hallelujah.
Na hizo bati ziko nyumbani. Kwa hiyo Mungu akijalia mwezi huu hiyo nyumba nitaipaua na nitaweka madirisha na nitaweka na milango na nitahamia.
Wanaokumbuka Jumapili nilimwambia tarehe 7 naona ujenzi unaanza, alafu ndani ya siku 21 naona unaingia kwako. Jumapili nilimwambia maneno haya. Mungu wa mahali hapa yupo. Hizo mabati ni hifadhi tu, mahali hapa yuko Mungu anayeweza kubadilisha. Kwa muda gani umejenga?
Ni muda miaka nadhani 5.
Miaka 5, miaka 5. Lakini mwaka huu utaishia yuko nyumbani kwake kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi namshukuru Mungu, nina furaha sana. Yaani kiukweli ninavyoongea unaweza usielewe, lakini mimi mwenyewe na kitu ambacho kimenishtua. Kwa hiyo Apostle, nitakutumia picha ya mabati pia uone. Sio ukafikiri ni story. Nazo kwenye simu hapa.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo Mungu ashukuriwe, asanteni.
Barikiwe sana. Piga makofi ya shangwe kwa Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai. Mlio kwenye grupu mnashuhudia pia kwa grupu hivi inakuwa vizuri. Ongeza makofi vizuri kwa Yesu. Ushuhuda. Njoo, njoo, njoo. Alikuja jana. Jana alikuja. Nini kimetendeka?
Ananiambia kwamba hebu sio siku ya leo, nikamwambia hapana. Yeye huwa anapenda kuona sana usiku. Juzi kabla sijaja aliniambia, wewe mbona kuna mtu amekuja mfupi sana, anasema mimi
Yesu adhihirishe watesi wenu live na wamalizike kwa jina la Yesu. Watesi wenu waonekane live na wajidhihirishe, na nguvu za Mungu ikawamalize kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu amesema kuna viwango tunavienda, kuna hatua tunazienda, kuna mambo yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Hizo siku tulizobaki nazo, fanya uwezavyo, usikose hata moja. Usikose hata moja. Simama wima, chukua Biblia, niongee maneno machache. Mungu anapokukumbuka, kumbuka hatuna maiki, hizo maiki tunazipa kina Mbovu, kwa mix ni mbovu, kuna maspika mapya mazuri, wanaweza kuungana sisi kutununulia maiki, tupate madramu, tupate vitu tunavyoweza kusaidia. Yule ambaye ushuhuda wake inachelewa, Mungu akupe ushuhuda kwa jina la Yesu. Sema upate ushuhuda kwa jina la Yesu. Aliyekaa simama wima, upate ushuhuda haraka kwa jina la Yesu. Sema ushuhuda wangu njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka kwa jina la Yesu. Sema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Rekobosakata ya maseketelebo. Rikemondo koria bakata ya ndelebo shikolaba. Reke babo shakama ndelebo shikola baba. Kutoka 13. Kesho nitakuja kwa maombi saa 2 kamili. Njoo ushinde kwa maombi, ni faida yako, ni faida yako. Kutoka 13. Nyumbani soma mstari wote wa 13. Ni neno la kinabii kwa ajili yako. Aliyesema mimi nasema neno la kinabii kwa ajili yako. Narudia neno la kinabii kwa ajili yako. Narudia tena ni neno la kinabii kwa ajili yako.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tunaenda Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 13 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Bwana akasema na Musa akamwambia, Bwana akasema na PK akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote. Ninaomba katika jina la Yesu, ikiwa ni wewe ni mzaliwa wa kwanza au kuna mzaliwa wa kwanza kwenye familia yako ambaye baraka zimekwamishwa kwake kama mzaliwa wa kwanza, ninaita nguvu ya damu ya Yesu kushipua mahali ilipofungwa, ilipozuiliwa, ili laana iliyojua mzaliwa wa kwanza wenu ikakatike kwa jina la Yesu, ikabomolewe kwa jina la Yesu. Ninaongea kwa mzaliwa wa kwanza, tutakuwa na ibada maalum ya mzaliwa wa kwanza. Ninaomba katika jina la Yesu, kila mzaliwa wa kwanza uliye hapa na mzaliwa wa kwanza wa kwenu ambaye yuko hai au ameshakufa, lakini baraka zilizuiliwa kupita kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Hata watoto wako, ninaomba dakika hii kwa uweza wa damu ya Yesu, mbingu ikafunguke, ile laana ya mzaliwa wa kwanza ikavunjwe leo, ili baraka ziflow kwa baraka familia, ili baraka zishuke. Bwana akasema na PK akamwambia, nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza. Kutakasa maana kumfanya kuwa safi, ule uchafu ukaondoke, ile laana ikaondoke, yale mateso akaiondoke. Reke mama sata ya kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, ni wangu. Kuanzia leo, kila mzaliwa wa kwanza kwa familia yako asiye wa majini tena, asiye wa mapepo tena, asiye wa mizimu tena, awe wa Bwana kwa jina la Yesu. Ingekuwa kuna watu wanaelewa wangenielewa. Ninasema kwa jina la Yesu, kwa familia yako, kwa ukoo wako, kila mzaliwa wa kwanza asiye mapepo tena, asiye amilikiwe na majini tena, asimilikiwe na uchawi tena, amilikiwe na Bwana, amilikiwe na Bwana, amilikiwe na Bwana kwa jina, kwa jina, kwa jina. Jumapili nitakutangazia lini itakuwa ni ibada maalum ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema atakuwa watu. Mstari wa 3, Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii. Na mimi nasema kumbukeni siku ya leo. Mbarikiwe uliyesema amen. Kumbukeni siku ya leo, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na msiliwe mkate uliochanjwa. Inatangaza siku ya leo ndipo siku ambayo Bwana anakutoa kwenye utumwa wako. Ninatangaza tena utumwa ya magonjwa, utumwa wa utasa, utumwa wa maskini, utumwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana anakutoa kwenye utumwa wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sema utumwa wangu mwisho. Tena. Tena. Tunapoongea inamaanisha nataka mtu.
Anayeamini utumwa wake mwisho, sema kama mtu anayejielewa. Kama unapoelewa utumwa wako mwisho, sema tena kwa mara tatu, utumwa wangu ni mwisho leo. Tena, tena, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Kama Mungu aliyeanza mwaka huu kama Alfa hajaonekana kwako, lakini kama Omega, kabla tufunge mwaka huu, nasema utapanua mipaka yako, nasema utapanua mipaka yako, nasema utapanua mipaka yako. Rekoboshatabasi, naweza kutabiri juu yako tena. Imani yako bado hajapanda, naweza kutabiri juu yako tena. Bwana aliyewatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa tena. Ninatangaza kuanzia leo, hautakula kwa uchungu tena, hautavaa nguo kwa uchungu tena, hautafanya kazi kwa uchungu tena, hautalipa ada ya mtoto wako kwa uchungu tena. Kuna mama mmoja yuko hapa, kuna mzazi mmoja yuko hapa, ninampa fedha, ninampa fedha, sema fedha. Uko tayari kupe hiyo fedha? Inawezekana toka mwanawe ameanza kusema hajawahi kupata hiyo fedha. Kuna mtu nataka nimpe fedha. Juzi nilikuwa naongea wiki kama 3-4, nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, alikuwa anasali hapa, anasoma China, akasema nimelipiwa kwa wazazi wangu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka kumaliza masters China ameshalipiwa. Na mama mmoja, mzazi mmoja, ninakupa ofa kabla ya tarehe 1 Januari ulipie mtoto wako ada ya mwaka mzima. Wewe utabaki tu kusubiri mtoto aendelee kusoma. Ninatangaza fedha juu ya mtu, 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 ninatangaza fedha juu ya mtu. Kama ni wewe sema yes. Tena, tena. Hautakula mkate uliochachwa tena, hautalipa ada kwa shida tena. Ninaona kabla ya mwaka kuisha, House of Prayer Center tutapanua mipaka yetu. Mungu aliyeniambia ni mwaminifu. Inawezekana waliotuacha walikuwa sumu katikati yetu, tungeinuliwa pamoja nao, wangevuruga baraka. Mungu akawatenga ili alete wanaofaa kama wewe, ili alete wanaofaa kama wewe. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautavaa nguo kwa mateso tena, hautakula chakula kwa mateso tena, hautajenga nyumba kwa mateso tena. Kama nimetabiri hapa Jumapili ya juzi nikamwambia kuanzia tarehe 7 nyumba inaanza kujengwa, ndani ya siku 21 unahamia. Kama imetokea mfadhili kwa miaka 5 hajawahi kutokea, lakini kwa neno la kinabii mfadhili ametokea. Na mimi natangaza pia kwako, mfadhili ya maisha yako ajitokeze sasa, mfadhili wa hatima yako ajitokeze sasa, mfadhili wa hatima yako ajitokeze. Piga kelele, sema amen. Tena, 3, 4, 5, 6, 7. Mimi Mungu akisema amesema. Hesabu ya Karatu wanazile miaka 3 ndio walipo ile eneo sio tu wa waumini wangu wote wanaokaa pale, ile eneo takiwa iondoke, serikali nini, kuna uwanja wa ndege takiwa wajenge pale zaidi ya miaka 3, kila wakipanga kwamba serikali anasema tarehe fulani tutawalipa, kabla ile tarehe watakuta kuna kauguri sio nini imewekwa pale ya kiuchawi, itafutwa. Ikipangwa tarehe inafutwa.
Mimi siambiwa, naenda na ubiri waniambia. Juzi hapa nilipoenda wakaniambia, nikaambia jiteni wale wote wenye kamati hiyo swala, njoni hapa. Chukueni udongo kona nne, njoni hapa na sadaka yenu. Ninawaombea kabla ya mwezi wa 11 kuisha, mnapata hiyo pesa. Hivyo maliza kuombea, walipanga tarehe 25. Baada ya hapo nilipoondoka wakapangia tarehe 25. Ilipofika tarehe 25 juzi hapa nikapigiwa simu imeahirishwa, haijulikani watapanga. Nikamwambia Mungu aliniambia, mimi Mungu akiniambia amesema, akisema amesema. Nikamwambia mimi Mungu, mimi sihubiri ili nikutabirie. Ndio maana kuna watu wanakuja kwako hata na unabii lazima atabiri. Mimi Mungu akisema amesema, kwa sababu sisimamaki ili nitabiri, nasimama nikuletee kusudi la Bwana. Lakini akiniambia, nikamwambia Mungu alisema nini? Kabla ya mwezi kuisha utalipa. Haikupita siku mbili, anapigia simu, baba mchungaji, ndio tuko njiani, tumeitwa sasa hivi tunapoongea wameitwa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, kilichoshindikana kwako ikawezekane, kilichoshindikana kwako ikawezekane. Ninaongea na mtu mahali hapa, kama ulizoea kukimbia wachawi, wakati umefika mambo yamebadilika. Wachawi kwenye ndoto watakukimbia, kwenye maono watakukimbia, hata kwa live watakukimbia, watakukimbia kwa jina, kwa jina, kwa jina. Mstari wa 4, nini mwatoka lini? Mstari wa 4, hujafika bado na Biblia yako. Mwingine kwa hajafungua kabisa. Kutoka 13 mstari wa 4. Nini mwatoka lini? Aha, mtu mmoja hajanielewa. Nini Biblia soma vizuri kwako. Nini mwatoka lini? Anasema hivi hivi jinsi ilivyoandikwa ifanyike kwake. Nini mwatoka lini? Kila mwaka Mungu ananipa ujumbe wa mwaka. Mwaka huu Mungu aliniambia PK ni mwaka wa kutoka gerezani. Kuna ardhi iliyotusumbua kama hii hapa. Toka 2017 tuko hapa. Lakini Mungu akasema tunatoka. Ninakwambia kwa jina la Yesu. Mungu anasema mnatoka lini? Piga kelele, sema leo. Sema leo. Kwenye uchawi natoka leo. Kwenye mizimu natoka leo. Kwenye uganga natoka leo. Piga kelele, sema leo. Rudia tena leo, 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 leo. Kwa jina ninakuambia unatoka leo. Hata kwa ndoto yako Mungu akutetee, ukawate ya kwamba unaambiwa unatoka leo. Kwa gereza ya umaskini unatoka leo. Gereza ya kutofanikiwa unatoka leo. Nasema unatoka. Eke basoto. Fungua mikono. Mwakani kabla tufike Pasaka, utarejea ofisi yako ya mkopo ya kifedha. Mungu ndani ya miaka 3 anaenda kukuimarisha kiuchumi. Utakuwa na finance microphone inaitwa, utakuwa nao, lakini baadaye naona mkusanyiko ya wafanyabiashara ambaye na wewe utakuwa mmoja wao kushare, utafungua benki yenu. Ndani ya miaka 3 kutoka sasa utaishuhudia, lakini kabla tufike Pasaka utashuhudia kwa spidi kubwa sana uwezo ya kifedha, alafu utashuhudia uwezo wa kurudisha biashara ya magari. Lakini kila unachofanya mshirikishe Mungu na uaminifu kwa Mungu, ili adui asiibe pesa zako. Shandoro inabariki mikono yako kuanzia leo.
Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na imekuwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, House of Prayer Center iliyokuwa imechoka, House of Prayer Center iliyokuwa na watu wanaotoa sadaka ya kengele, House of Prayer Center iliyokuwa na watu wasioeleweka, ninaona House of Prayer Center ya mabilionea kwa jina la Yesu. Ninaona House of Prayer Center watu walioinuliwa kwa jina la Yesu. Tunapoingia mwaka wa ushuhuda, kila mmoja atakuwa na ushuhuda. Kufa kwako itakuwa ushuhuda, kutembea kwako itakuwa ushuhuda, kwa sababu Mungu amenithibitishia na Mungu amesema tunatoka gerezani lini? Unatoka kwenye mateso yako lini? Unatoka kwenye laana lini? Acha iwe kwako kwa jina la Yesu, iwe kwako kwa jina la Yesu. Leo ukatoka kwenye nyumba ya utumwa, nyumba ya babu yako, nyumba ya bibi yako, nyumba ya shangazi yako, nyumba yako itafurahi, watoto wako watafurahi, baraka zitakufuata. Ninatangaza leo, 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 leo. Hiyo Biblia ingekuwa tunarudia kuandika, ningechukua mstari wa 4 ningeiunganisha na mstari na sura ya 14 mstari wa 13 kule tunatoka leo, alafu sura ya 14 mstari wa 13 Mungu akamwambia Musa, akawaambia watu, Musa akawaambia wana wa Israeli, PK akawaambia wana House of Prayer Center, neno namba 1, msiogope. Piga jirani yako kwa bega, mwambie usiogope tena. Kama ukiona yeye mwenyewe haeleweki, piga mwingine kwa bega, mwambie usiogope tena. Ukitoka hapa tembea kichwa umeinuka. Unatembea unaona paka kubwa anakuja mbele yako, na wewe nenda mbele yake. Hatua chache kabla usogee, atalala chini na anakufa pale pale, na akifa mwenyewe mahali alipo adedi naye kwa jina la Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu, uko tayari tabiri? Uko tayari tabiri? Nasema kwa jina la Yesu, tuko mwezi Disemba, mwezi wa makafara na masadaka kwenye ulimwengu wa kuzimu. Lakini mwezi ninatangaza, hata kama kwa familia yako hawajaokoka, lakini kwa sababu wewe umeokoka, mwezi wa 11 watajimaliza wenyewe na wenyewe na watajizika wenyewe kwa jina. Anayekulaka watu kwa familia yako anadedi mwezi huu. Anayemalizaka watu kwa familia yako, tunaenda kunywa kahawa mwezi huu. Ninatangaza na imekuwa. Fanya hivi, fanya hivi, hapo piga muhuri, sema imekuwa kwa jina la Yesu. Piga tena muhuri kwa damu, sema imekuwa kwa jina la Yesu. Tena mara ya nne, tena mara ya tano, mara ya sita, saba. Rebo shakayaba, rebo shakayaba, yeketakaraba, yokotayababa. Sasa Biblia inasema ya kwanza, msiogope, Ya pili anawaambia fanyeni nini? Ya pili, na watu wamehama kwenye Biblia. Ya pili, ya kwanza msiogope, tuko kwenye Kutoka 14:13. Alafu neno la pili akio uliyefika. Twende. Sema tena kwa sauti kubwa. Mrudia tena. Mwaka mzima, miezi 11 unatembea tu, mambo yafanikiwe.
Uchumi mambo yaendi, ndoa kabisa ndio sielewe, uchumba ndo kabisa vinakuvuruga, mambo yako yote huko hivi. Lakini mwezi wa 12 inua kichwa, simama wima. Wakikwambia nini kimetendeka, waambie Bwana majeshi amesimama. Bwana majeshi amesimama. Akisimama mambo yako shwari, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa heshimi, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo maishani mwako. Oh, haleluya. Wakikuuliza ujeuri umepata wapi, waambie Yesu akiwa. Wengi wanakuona siku hizi unajiona sana, unajivunia sana. Wakwambia nini kimetendeka, mganga wako yuko wapi? Waambie Yesu ezini, mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa. Oh, mambo sawa. Oh, haleluya. Sawa sawa. Musa akasimama. Kitu cha kwanza Musa akawaambia msiogope, na mimi nasimama kama kuhani wenu. Vita vyenu vilikuwa vikali, lakini nasimama kuambia msiogope tena, msiogope tena. Waliokuja kwa njia moja watakimbia kwa njia saba. Msiogope tena, watapigana nani, lakini hawatawashinda. Msiogope tena, kila silaha itakainuka juu yenu haitafanikiwa. Msiogope tena, mtakachofanya simameni tu, simameni tu, simameni tu. Ukitoka hapa, simama kwa maombi, simama kwa ibada, simama kwa kanisa lako, simama tu kwa ibada, simama tu kwa utoaji. Akaambia simameni tu, simameni. Namba tatu, mkafanyeje? Atakawapatia nini? Soma vizuri jinsi ilivyoandika kwako. 1 2 3. Atakawapatia. Sema Mungu wangu ni wa leo. Au unaogopa sasa? Sema Mungu wangu ni wa leo. Wengine bado hajakusikia kabisa. Sema Mungu wangu ni wa leo, sio wa kesho. Mungu wangu ni wa leo. Atakupa wokovu lini? Ukombozi lini? Ushindi wako anakupa lini? Hata wakufanye vikao, unatoka hapa tayari umeshinda, tayari umeshinda. Piga kelele, sema I am a champion. Rudia tena, rudia tena, sema mimi ni mshindi. Yes, I know who I am. Wewe unajua wewe ni nani. Ushindi utatembea na wewe. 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 Anaambia ya kwanza msiogope. Ya pili simameni tu, msilale tena, msiname tena, simameni kwa maombi, simameni kwa utoaji, simameni kwa ibada, simameni kwa kumtafuta Bwana, alafu mkaangalie, mkaone uokovu, ukombozi, ushindi ambaye Bwana atawapatia lini? Lini? Lini?
Kwa sababu gani? Malizia pale. Kwa maana tuseme wote kwa sauti moja walio na Biblia. 1, 2, 3.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona milele.
Sasa wengine hata Misri yenyewe hatujuani yuko wapi. Ondoa wa Misri, sema wachawi, mizimu, waganga, wale wote uliowaona wewe hautawaona tena. Wale mizimu uliowaona hutawaona tena. Ule uchawi hautaiona tena. Ule uganga hautaiona tena. Wale watesi wako hautawaona. Piga kelele, sitawaona tena. Rudia tena. Rudia tena. Waambie kwa ujasiri, waambie nipishe nipite. Asijaona mtu, mwambie nipishe nipite. Waambie mizimu, waambie wachawi, pishe nipite. Naelekea kwenye mafanikio, naelekea kwenye utajiri wangu, nipishe nipite. Rudia tena, waambie, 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 nakupa dakika moja, waambie nipishe nipite, nipishe nipite, nipishe nipite, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokupiga vita, walioinuka juu yako, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona. Aliyesema sawa sawa, wamwachie njia apite salama. Aliyesema sawa sawa, na kuambia hujawahi ona. Biblia inasema wakati Yesu anafufuka, wale maskari walikuwaje? Walikuwaje? Maskari waliokuwa wanamlinda Yesu wakawa ha? Halafu wakawa kama wafu.
Kama mfu.
Maana wanamuona Yesu lakini hawezi kumgusa, wanaogopa. Kuanzia leo utapita mbele yao, hawataweza kukugusa. Hadi ufike kwenye ndoa yako, hadi ufike kwenye kazi yako, hadi ufike kwenye heshima yako, hadi ufike kwenye baraka zako, kwa jina, kwa jina, kwa jina. Piga teke, sema nipishe nipite. Rudia tena, maanisha tena, fungua kabisa njia tena, kwa jina, kwa jina. Mungu akamwambia Musa, nenda ukamwambie Farao awape nini? Ruhusa watu wangu. Na leo Mungu amenituma niongee na uchawi wa kweli, wakupishe upite, wakupe ruhusa uende kufanikiwa, waachie mlango uende kuolewa, waachie mlango uende kupata kazi, waachie mlango uende kujenga, waachie mlango uende kumiliki, wakuachie mlango kwa jina, kwa jina, kwa jina. Naombea watu watatu hapa leo. Naombea watu watatu hapa leo upate neema usiku wa leo. Uone hali mpya ya watesi wako usiku wa leo. Utaona hivi. Wanakuchungulia pale, wewe umependeza kwenye ndoto. Unaendesha gari yako nzuri kwenye ndoto. Unaelekea kwenye nyumba yako nzuri. Alafu wamekaa kwenye kona. Hawana nguvu tena, hawana mamlaka tena. Wakishamaliza kuona waanguke pale na vita viishe na kazi zao ziishe na kila kitu kiishe, kwa jina. Nisema jana, shimo walinichimbia mimi. Rudia tena, shimo walinichimbia mimi. Natangaza waangukie wenyewe, waangukie wenyewe, waangukie wenyewe. Sema wewe mkuu, maanisha tena wewe mkuu, Na kuvuta sasa, njoo, ingia kwa shimo yako, ingia kwa shimo lako, ingia kwa shimo lako kwa jina. Mwingine nampa ofa moja tu, huyu ni moja tu, nampa ofa. Kama ni wewe pokea hiyo ofa moja tu, moja tu. Wewe sio kwa ndoto, live. Upigiwe simu kabisa live, alafu ambiwe umetumaliza, umetumaliza. Utauliza, nimewamalizaje? Umetumaliza, umetumaliza. Natangaza moja, pewa hiyo ofa leo. Pokea hiyo ofa leo, pokea hiyo ofa leo, pokea hiyo ofa leo. Upigiwe simu live, watesi wako waseme umetumaliza. Sema fire, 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 kwa jina. Sema sitaona tena. Endelea tena, maanisha sitaona tena. Sema kabisa sitaona kamwe. Kwa jina la Yesu sitawaona kamwe walionipiga vita, walionitesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema utawatafuta, hautaona tena. Utahangaika hangaika, hautaona tena. Nasema hautaona. Maana tunapomaliza mambo ya siku 40, iwe kwenye simu yako, kwenye WhatsApp yako, kwenye select zako, na watu wengine wanapitishwa pale, wanawekwa pembeni, sababu kazi zao zimekwisha. Kazi zao zilikuwa wanachungulia sasa kazi yako. Facebook akasema tumemweza. Kazi siku hizi hata losheni hapaki kabisa. Kuangalia nasema kabla umalize unaweka kabisa picha yule ambaye kabisa mtu akiona anauliza ameenda nje au yuko hapa hapa. Historia yako ibadilike kwa jina la Yesu. 14 nasema Bwana, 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 naongeza hapa kwa sababu kuna neno hapa imefichwa ndani bila wewe kuona, inaitwa Bwana wa majeshi atawapigania nini? Nanyi mtanyamaza. Sema nilipopigana mimi, kuna wakati nilishinda, kuna wakati nisikuweza, lakini kuanzia sasa mwenyewe ameniweka pembeni, ameingilia kati vita vyangu. Bwana wa majeshi ameingilia kati vita vyangu. Bwana wa majeshi ameingilia kati vita vyangu. Kuanzia leo nimefichwa ndani ya Bwana wa majeshi, ndani ya Bwana wa majeshi. Ninatangaza na kutabiri juu yako, Bwana atakupigania. Wewe utatulia kimya. Kwa lugha nyingine, wewe utarelax. Kwa lugha nyingine, wewe utaendelea kula sausage. Kwa lugha nyingine, wewe utaendelea kufanikiwa. Wakiuliza siri yako ni nini, waambie nilipigana mwenyewe. Sasa Bwana wa majeshi yuko kazini. Wewe unaendelea kula na kujenga. Wakija wanakutana Bwana wa majeshi. Wakija mlango nasema atajenga huyo, wanakutana Bwana wa majeshi. Wanakuja kuvunja ndoa yako, watakutana na Bwana wa majeshi. Bwana atakupigania wewe, atakupigania wewe, Bwana atakupigania wewe. Nani mtanyamaza kimya? Bwana atakupigania wewe. Ninaomba katika jina la Yesu. Ninaona kilio ilikuwa inaandaliwa kwa familia yako kabla tufike tarehe 27, lakini nageuza ile kilio na itupa kwa watesi wako. Huwezi Kula kwenye Krismasi ukiwa unalia, huwezi kumaliza mwaka ukiwa unalia. Nasema haitatokea kwako, na kila msiba itakaondoa furaha yako ya Krismasi, furaha yako ya mwaka mpya, ninaiondoa mbele yako kwa jina la Yesu. Ikiwa tarehe 9 Tanzania inaenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, na mimi natangaza kwa mwezi wa 12 ambaye nchi ya Tanzania inaenda kusherehekea uhuru. Natangaza uhuru wa uchumi kwa maisha yako, natangaza uhuru wa mafanikio kwako, ninatangaza uhuru kwa mipango yako. Hautaonewa na wachawi tena. Kama nchi ya Tanzania iliwahi kuonewa kama nchi zote duniani, lakini siku moja wazungu walifungasha mizigo, waliondoka milele na Tanzania ikaishi salama. Nyerere akaongoza Tanzania, watu wakaanza kuongozwa na Mwafrika mwenzao. Na mimi natangaza waliokutesa wafungashe mizigo yao, waondoke milele, waondoke milele. Ukaishi uhuru wako sasa, ukaishi uhuru wako sasa, ukaishi uhuru wako sasa, ukaishi uhuru wako sasa. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Niseme kitu kabla niendelee. Mungu anapofungua maisha yako kiroho, fungua na mawazo yako. Baraka zimeshaachiliwa, lakini baraka zinaweza kukaa juu yako, imeshindwa, inaondoka. Kwa nini? Kwa sababu baraka imekuja, una wazo lolote. Baraka zinazokuja, kama kwenye biashara, anza biashara. Kama kwenye ndoa, anza. Kama kwenye kazi, katafute kazi. Ameshuhudia Martin, amesema nilimtabiria na nikamwombea, akasikia wazo apige simu. Alipopiga simu akaambia kesho njoo ufanye kazi. Unapoachiliwa upako usifunge mkono. Mungu anaweza kuwa ameshatenda, wewe ndio hujaanza. Mungu anaweza kuwa ameshaonekana, wewe ndio hujaanza. Unapotoka kwa ibada hii ukaanze kwa jina la Yesu. Anza chochote utakachoanza, Mungu atakuwa na wewe. Kesho niandikie unachotaka kufanya, nitaiombea. Niandikie mipango yako vizuri, nitaiombea. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hata kama kwa mtaa wenu, kwa mtaa wenu, kwa mtaa wenu kuna kamzee, kuna kabibi, kuna kakijana anawatesaka kiuchawi, ninampa siku 14, asiposarenda aanguke milele kwa jina la Yesu. Biblia inasema au Baali ni Mungu au Jehova ndiye Mungu, au Baali ni Mungu au Yawe ndiye Mungu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote atakayeinuka juu yako, haijalishi ni nani, aanguke. Niliwahi kutamka nikiwa Njombe, nikawaambia mtu yeyote baada ya ibada hii kwenye hiyo kijiji ataenda kwa mganga, wakati anaingia tu mguu wake kwenye hiyo kijiji awe kichaa. Watu walicheka, waliona kama ni mizaha. Mkutano ulipoisha, kuna mama akaenda kwa mganga. Alipotoka tu kwa mganga, anaingia tu akaanza kuvua nguo, kichaa. Alikaa kwenye kichaa sio miezi mingapi, siku alikuja kufunguliwa ndo akawatishia kilichotendeka. Na mimi natangaza kuanzia leo, yeyote atakuendea tena kwa mganga, achanganyikiwe yeye. Sema imani vizuri, ingie tena. Sema imani ikapokee tena. Sema imani ikafanyike tena. Sema imani ikaingie tena. Kwa jina, kwa jina, kwa jina. Na wakiwa wamechanganyikiwa, kwenye kuchanganyikiwa kwao watamke kila dakika walichokufanyia, waongee kila dakika walichokufanyia. Ninasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu.
Kila nguo zako hata ya ndani iliyowahi kwenda kwa mganga, kila kucha zako, nywele zako na chochote kilicho chako, hata kama kuna mtu ulimpa pesa kwa moyo wako akachukua hiyo pesa akaipeleka mahali, naita fire, naita damu ya Yesu, naita fire, naita damu ya Yesu. Haijalishi miaka mingapi imepita, naita moto, naita damu ya Yesu ikawatese wenyewe na ikakomboe ulichofanyiwa kwa jina. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vitani naye Yesu.
Nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita,
Haleluya! Oh, ninaye Yesu, ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu.
nitashinda vita.
Oh, unaye nani?
Ninaye Yesu, nimehakikisha
Haleluya!
jemedari wangu nitashinda vita.
Oh, unaye nani?
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita.
Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, futa hiyo jasho. Sema jasho ya miaka ya maisha yangu naiondoa leo. Maisha ya jasho niliyohangaika nayo kwa miaka naiondoa leo kwa jina la Yesu. Jasho la mateso niliyokuwa nayo kwa miaka naiondoa leo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninaingia maisha mengine, maisha ya kustarehe, maisha ya kurelax, maisha ya kufanikiwa, maisha ya kuishi bila stress, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona historia mpya inaandikwa juu yako. Naona historia mpya inaandikwa juu yako. Naona historia mpya inaandikwa juu yako. Kuna watu watatu hapa. Kuna watu watatu hapa. Ninaona urejesho mkubwa sana kwa maisha yenu. Kuna vitu ilipotea, position ilipotea zaidi ya miaka miwili, lakini napoongea ninaona ndani ya siku tatu kuna nguvu za urejesho. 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 Kuna watu watano hapa ninawaona kwenda kimataifa. Narudi tena, ninawaona kwenda kimataifa. Ninawaona kwenda kimataifa. Utapenya kwenye nchi mbalimbali, unaenda kimataifa. Kama dalili ya kwanza, pesa za kimataifa zitaanza kuja kwako. Kuna watu watakununulia soda kwa dola. Kuna watu watakupa nauli kwa dola. Kuna vitu vinaachiliwa juu yako. Kuna vitu vinaachiliwa juu yako. Kuna vitu vinaachiliwa juu yako. Yeyote atakainuka juu yako ili akuaibishe wewe, akuzalilishe wewe, ile aibu ikamfunike mwenyewe, ikamfunike mwenyewe, ikamfunike mwenyewe. Nauli tu unacholipa, nauli tu unacholipa kuja hapa. Mwingine unateseka kutembea kwa miguu kuja hapa. Ninaomba kabla tumalize 40, historia yako ibadilike. Kiswahili inasema siku ya mwizi ni ngapi na siku ya watesi wako ni ngapi? Tunafunga historia yao kwa jina la Yesu. Tunafunga historia yao kwa jina la Yesu. Tunafunga historia yao kwa jina la Yesu. Nafunga historia yao kwa jina la Yesu. Ninaona nimesimama kama jenerali wa jeshi.
Alafu kuna watu nawavalisha pete mpya, navua ile ya zamani navalisha pete, alafu na kofia ninamwambia umeshinda. Ninatangaza juu ya watu hapa ya kwamba umeshinda, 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 umeshinda. Nasema umeshinda wewe, nasema tena umeshinda. Amen. Leo nitatabiria picha yako mimi. Chukua picha yako panda nao kwa madhabahu. Leo nakutabiria mimi. Kuna vitu vitatendeka. Kuna vitu vinatendeka. Oh, kumbuka siku ya mwisho kubeba hizo vitu vyote utakuja nao, na iliko historia mpya itatendeka kwa maisha yako, itafanyika kwa maisha yako, na historia ya maisha yako pia ikabadilike kwa jina la Yesu. Habari mpya ikatokee kwa maisha yako na ukashuhudie kwa jina la Yesu. Shandorobo sakayaba nereboshando.